Bibi yako asifanye umchukie mama yako mzazi. Maana kuna mambo mengi ningependa nikukumbushe ambayo mama yako aliweza kuyapitia. Kitu ya kwanza, mama yako aliweza kuvumilia ukiwa katika tumbo lake, akaweka maisha yake hatarini, akakubeba kwa miezi 9. Maana kuna wale wamama ambao waliavya mimba, lakini wewe mama yako hakukutoa. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho inafaa uwaze, then unamheshimu. Kitu cha pili ni ya kwamba ile siku ya kujifungua mama yako aliweka maisha yake hatarini. Ya kwamba kuna wengi wanakufa, wamama wengi wanakufa wakati wa kujifungua, lakini mama yako alijua hilo, akaweka maisha yake hatarini ili wewe usifanye nini? Usikufe ndani ya tumbo, bali uzaliwe ukiwa hai. Alafu kitu kingine cha tatu, wakati ambapo umeshazaliwa haujielewi, huyu mama ndiye alikuwa anakupanguza uchafu. Wakati ambapo ya kwamba unalia unataka kukula, anakubembeleza, anakupa chakula. Kwa hivyo imefikaje huyu mwanamke ambaye amekupata ukiwa mzima, ukiwa mtu mkubwa, ukiwa na meno 32, ukiwa na miaka tuseme 20, 28, ile ambayo umemuoa ukiwa nayo, ya kwamba anakuambia mama yako ni mbaya, wengine wanaambia mabwana zao mama yako ni mchawi. Kwa hivyo kama mama yako angekuwa mbaya, my friend, haungekuwa mzima. Kama mama yako angekuwa mbaya, my friend, hangekuzaa. Maana kuna wengi waliavya mimba, wengi wakaacha watoto, hakuacha ulelewe na mama ya kambo. Unajua maisha ya mama ya kambo? Lakini mama yako aliweza kukaa pamoja na wewe, hakukubali aachie mtu mwingine akule. Kwa hivyo mwanamke, bibi asifanye uchukie mama yako. Bibi asifanye uhusiano wako na mama yako ukatike. Hapana. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama na huenda kuna mahali mmekosana na mama yako kwa sababu ya bibi yako, ni vyema urudi mtengeneze amani. Mwanamke asifanye ukosane na bibi yako.